Wote hawa ni wapigaji wazuri. Dakika ni 85. Keletso Matala Mahalwa akiteta na Clatous Chama kwamba nani anaipiga hii, nani anavuna ufuta huu. Anaachiwa Clatous Chama, anapiga tena kwa Chama na mabatiza mpira ondosha katika tari, anaukimbilia tena mpira kwa uzuri sana, akaniambia twende. Kelvin Nashon anagaa upande, wanasema boli litembee. Nathaniel Chilambo, Chilambo Nathaniel weka mpira kwa uzuri sana kwa tena kwa haya Hussein Mbegu wanazunguka na mpira, Enos Loemba anawekwa chini. Mwamuzi anasema umefanyiwa madhambi Enos Jospin Loemba. Anaipigwa faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la Kenya Polisi. Mwamuzi anasema ipigwe faulu kuelekea katika lango la Polisi Kenya. Ameweka mpira hapa na Tamari Zamani, anafanyika madhambi mengine tena. Amewekwa chini striker magoli Ibrahim Dumbia. Mwamuzi anasema urufaika ni ninyi Simba. Anawahi mpira kwa uzuri sana kwake Kelvin Nashon, Naftali anakwenda na mpira. Kelvin Nashon anajaribu kuitamaliza kwanza. Triple C weka mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya Nathaniel Chilambo anajaribu kuikata bali kwake Chama sasa. Chama anakwenda mpira, Chama anaingiza cross moja juu juu kabisa Bashir Kibaira kwa tosi mpira ule. Anakimbilia kwa uzuri kabisa kwa mali imefika Victor Akwanyi. Akwanyi anakwenda mpira, Victor anakwenda na mpira, Victor Akwanyi anaingiza cross moja ndefu kwa mali imefika. Wanasema bodi litembee sasa. Omondi anakwenda mpira, Omondi Edward Omondi. Omondi anakwenda mpira, Edward anakwenda mpira, Edward anakwenda mpira, Edward Omondi. Omondi anathibitiwa kuna Enos Loemba. Loemba anakwenda na mpira, anafanyiwa madhambi. Mwamuzi anasema wanufaika moja kwa moja ni Simba Sports Club. Dakika ni 87. Dakika ni 87. Kipindi hiki cha pili wanaondoka Simba sasa. Keletso anakabila Keletso Matala Mahalwa. Keletso anabira Keletso abira Keletso abira Keletso abira Keletso abira Keletso abira Keletso anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Hey. Huyu Keletso huyu ni injini ya Subaru. Anatembea, ana mwendo, alafu anakusanya kijiji. Kadi manjano imetolewa. Ndeketi amezawadiwa kadi ya manjano. Ndeketi anaambiwa ulimfanyia madhambi fundi wa mpira Keletso Matala Mahalwa. Anaambiwa weka mpira hapa. Nalalamika kwamba kucheza madhambi. Mwamuzi anamuuliza una uhakika hujacheza madhambi? Ambia ndio. Anaambia kamshtaki Kamanda Muliro, yuko jukwaani pale. Yuko nyuma ya mpira, amepewa nafasi kwenda kupiga faulo ni Keletso Matala Mahalwa. Keletso Matala Mahalwa anakwenda kupiga faulo kuelekea katika lango la Polisi Kenya FC. Mwamuzi anaambia simameni hapa Kenya Polisi. Ukuta ule ukiongozwa na Uta Christopher. Anaambia simama hapa. Yuko nyuma ya mpira Keletso Matala Mahalwa akiteta jambo na Enos Jospin Loemba. Asante Kusi naye amepewa kadi ya manjano. Jezi nambari 40 mgongoni, Asante Kusi pewa kadi ya manjano. Anakwenda kusimama pia kwenye ukuta ule Elvis Baranga Rupia. Kesho ni Yanga Day. Yanga atacheza dhidi ya Los Angeles du Congo kesho hiyo. Sikiliza follow hiyo, yuko nyuma mpira Keletso Matala Mahalwa pamoja na Enos Jospin Loemba. Hii akipiga Loemba anapiga mnazi, lakini Keletso na uhakika inaweza ikalenga lango. Dakika ni 89 hiyo, mabibi na mabwana. Mwamuzi anaambia simameni hapa. Mwamuzi anaambia kasi ni kwenu Simba. Haya, Keletso Matala Mahalwa akiwa na Enos Loemba. Akipiga Loemba anapiga mnazi. Kama Loemba anapiga mnazi. 1 2 3 Keletso. Keletso! Goal kick. Hey! Alipiga nzuri ile Keletso Matala Mahalwa. Hey. Ehe. Inakuwa ni goal kick inafaida kwa upande wa Kenya Polisi. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Job Ochieng. Anaambia wote pandeni mbele. Zile dakika 90 za mwamuzi zimekata, dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 za chipsi chombeza. Dakika 4 za chipsi chombeza ndizo ambazo zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 90 na kuitamatisha sherehe hii ya Simba Day.
Wanasogea na mpira tena kwenda mpira juu juu kabisa huku. Mbele hakuna mtu anatokea Simba. Nathaniel Chilambo anazunguka na mali anawekwa chini Nathaniel. Na mwamuzi anasema nimeiona hii. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Na wanufaika moja kwa moja wanapaswa kuwa ni Simba Sports Club. Alikwenda kucheza madhambi yale. Zambia ulicheza madhambi, weka mali hapa. Anajaribu kuondoka na mpira Simba sasa. Nathaniel Chilambo, na Chilambo, na Chilambo, Chilambo Nathaniel. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwa Anthony 6 Martin Mligo. Anaitambariza kwanza bwana mdogo Bashiri Kibaila kwake Chama. Anabamba tisa Chama anakwenda na mpira anadhibitiwa kwa uzuri sana huku. Wanarudisha mpira nyuma kabisa kwa tena. Haya. Wanapoteza mpira Kenya Polisi. Ibrahim Dumbia anakwenda tena kwa Chama. Dumbia, Dumbia anakwenda Dumbia anakwenda Dumbia, Dumbia, Dumbia toba baba tena. Mungu Baba Mwenyezi, Ibrahim Dumbia, toba ya Rabi. Wenzake anambia Dumbia funga. Anatetemeka, tete, anatetemeka, mtoto anatetemeka. Anatoka bila tena kwa Akwanyi. Akwanyi anakwenda na mpira, Victor Akwanyi anajaribu kutoa vipasi tena kwa Bakari na haya weche kule gol! Nalia! Nalia! Wanalia! Simba wanalia! Dakika za jioni, dakika za hembelu hembelu, aliyesifiwa tayari kashapigwa kidude. Wamejaa kwenye mfumo wa mabaharia kutoka Kenya, wanatunguliwa cha nguruwe, kinapigwa kidude kilichonasa kamba. Elvis Baranga Rupia, Simba wanalia, wanalia, wanalia. Elvis Baranga Rupia anaupeleka msiba, anapeleka vilio, anapeleka majonzi, anapeleka huzuni Msimbazi. Kidude kimenasa. Elvis Baranga Rupia, Kenya Polisi 1. Ukisikia babu harusi amefumaniwa siku ya harusi ndio hii. Simba Sports Club wao ndio wenye shughuli, lakini wamefumaniwa kwenye shughuli. Babu harusi kafumaniwa kwenye shughuli. Wenyewe Kenya Polisi wanasema wao wanacheza akili zao zinavowatuma, zinavowatuma. Wao wanawafunga akili zao zinavowatuma, zinavowatuma. Wao wanawakanda Simba ikiwa akili zao zinavowatuma, zinavowatuma. Wanapata kona Simba. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Sikiliza kona ya Kereso Matala Mahalwa. Inaingizwa kona kwa na kutosa mpira bado. Inapiga tena kule mpira kuna nje na kule goal kick. Wenye Kenya Polisi wanasema wao wanawafunga Simba akili zao zinavowatuma, zinavowatuma, zinavowatuma. Wao wanawabagaza Simba akili zao zinavowatuma, zinavowatuma. Muda wote kwanza sasa mpira utamalizika. Na mpira umekwisha. Shughuli imemalizika. Kwa jirani kuna msiba. Aliyemnyonga mtoto wa kambo ndio huyo huyo anampa tabasamu babu harusi, licha ya kuwa nyumbani wanatepeta Simba. Kenya Polisi wanawabagaza Simba akili zao zinavyowatuma, zinavyowatuma. Wamejiamulia tu mambo Kenya Polisi. Elvis Baranga Rupia alipita Singida Black Stars, alifanya shughuli kubwa sana kwenye ligi kuu ya NBC msimu ulioisha.
Akawakumbusha Simba Sports Club, mimi naweza nikawafanya akili zangu zinavyontuma. Wamechoka wana Simba, wanaulizana imekuwaje kuwaje, tutatoka kweli hapa? Mbona inakuwa hivyo tena? Mbona inakuwa hivyo tena? Ukisikia mchuzi wa samaki kajangili ndio hii. Wameshika tama mithiri wako msibani Simba mashabiki, licha ya udagaa udagaa mwingi, walichokifanya Kenya Polisi ni kuhakikisha kwamba kwenye kicheni pati hiki watu hawali wali, wanakula ugali na maharage mekundu yenye nazi nyingi. Mashabiki wa Simba wanatoka uwanjani, wengine waamini inakuwaje, hili inakuwaje kwaje, hawaamini ambacho wanakiona. Wamepagawa na Simba, yani wanaona mawenge. Furaha ni kubwa kwa Kenya Polisi, wanashangilia sana. Kenya Polisi, ndugu yangu Sifuni Robert anasema Somba wamefungwa 5. Wenyewe Kenya Polisi wanasema wao wanawashughulikia kwa akili zao zinavyowatuma. Akili zao zimewatuma hivyo. Akili zao zimewatuma hivyo. Akili zao zimewatuma hivyo.